Nashukuru pia kwa kunikaribisha kwenye eneo hili. Pamoja na viongozi wote, hata kama sitakuwa sijawataja moja kwa moja, lakini najua uwepo wenu. Nishukuru sana kuwaona wenyeji wangu zaidi ambao ni wanachama wa chama chetu hiki. Hongereni sana kwa kazi nzuri mnayofanya. Na kwa kweli nimeona tu shamba moja la mkulima
Mmoja wenu ambaye ni mama.
ambaye ni nadhani nimeambiwa ni Margaret Matayo, lakini nikaambiwa hilo ni shamba dogo au kupata muda wa kwenda kwenye mashamba mengine. Sijui kama ni kweli.
Kweli ni kweli kiongozi.
Kwanza nimpongeze mama kwa kazi nzuri anayofanya.
Mama, asante sana.
Hongera sana kwa umri wake na ile kazi niliyokuta pale kwa kweli ni nzuri sana. Lakini niwapongeze nyie wote ambao pia mna mashamba maeneo mengine. Ninaamini Mungu atapanga siku nyingine nzuri na itakuwa ni siku ya GOMACOS tu, na tutatembea kwenye shamba moja mpaka lingine kujifunza sasa. Kwa hiyo wale ambao tujifunza kwenye mashamba yao, msiwe na wasiwasi, siku nyingine Mungu atafungua njia. Mkoa wa Mara ni kati ya maeneo ambayo yana historia kubwa ya ushirika. Kama wazee wangu ambao naona wamekaa hapa watakuwa wanajua kitu kilikuwa kinaitwa Mara Coop. Kilikuwa ni chama kikubwa sana ambacho kilikuwa kinafanya shughuli nyingi, na hasa tulikuwa na viwanda. Ukienda Ushashi pale Bunda utakuta kiwanda kiko pale. Ukienda Musoma hapo utakuta kuna kiwanda. Ukienda Kibara kule chini kuna kiwanda. Kwa hiyo Mara Coop ilikuwa ni moja ya vyama vikubwa vya ushirika ndani ya nchi hii. Na kama mnavyojua ushirika wa pamba miaka hiyo ndio ambao ulitambulisha ushirika katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tuna historia kubwa ya ushirika. Na hii ndio maana hata wakati niko ofisini nikasema kuna haja ya kuja kuangalia kwa nini kumetulia sana. Je, hakuna vitu vizuri vinavyofanyika vya ushirika? Ndio maana unaona wenzangu wa Pamba Mara pamoja na WAMACO wamefika hapa. Mwaka jana baada ya Mara Coop kukosa nguvu ya kufanya kazi kwa muda mrefu kama takriban miaka 20, tulitengeneza vyama viwili kwa maana Pamba Mara pamoja na WAMACO. Mimi nimefurahishwa sana ushirika, pamoja na kwamba tulianza na kilimo cha pamba, tumbaku, korosho na mazao yale ambayo tunaita ya kibiashara, lakini sasa hivi ushirika umeenda maeneo yote ya kiuchumi. Ndio maana ukienda kwa mfano Dar es Salaam, ushirika wao mkubwa ni wa fedha SACCOS, na unafanya vizuri sana. Lakini ukienda kanda ya ziwa ambako pia tutapita pembeni mwa ziwa kule, tuna ushirika wa uvuvi. Lakini kuna maeneo ambayo tayari pia tuna ushirika wa ufugaji. Watu wanafuga kuku, watu wanafuga ng'ombe na vitu kama hivyo, watu wanauza maziwa na vitu kama hivyo. Nanyi hapa mna ushirika wa mboga mboga. Ni ushirika wa kipekee sana, na kuna watu wengi ambao watapenda kuja kujua hivi huo ushirika wa mboga mboga unafanyaje kazi. Mimi binafsi pale wakati natembezwa nilikuwa najifunza namna mnavyofanya kazi, kwa sababu kuna wakati nilikuwa nafikiri labda inaweza kuwa ni ngumu, nikakuta kwamba mnafanya vizuri, mna mpangilio mizuri, na kwa kweli ni mfano wa kuigwa. Najua kwamba ndani ya mkoa wa Mara, ndani ya wilaya ya Serengeti, yapo maeneo ambayo bado wananchi wanaweza wakaitumia kwenye kuzalisha mboga mboga, lakini kuzalisha mmoja mmoja hautapata tija. Mwenyekiti amesema ukizalisha mwenyewe ni sawa, lakini utapata wapi pembejeo? Ukiwa ndani ya ushirika mtaweza kupata pembejeo kwa pamoja. Mkiwa ndani ya ushirika ndipo mtakapopata soko. Kwa hiyo mkiwa kwenye ushirika ndipo mtakapopata masoko yanayoeleweka. Na niseme nimesikia Nasema risala ambayo umeisema, na eneo mojawapo ambalo umelitaja ni eneo la masoko. Tayari tumeshapata soko la kwanza, lakini na mimi nitashirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba tunafungua masoko mengine mengi zaidi.
Zipo changamoto zinazotukabili ikiwemo kutokuwa na chumba cha ubaridi, yani cold room, ili kuhifadhia mboga mboga. Hii inatokana na wateja wetu kutaka bidhaa hizo ziwafikie zikiwa na ubora unaokubalika. Namba mbili, kukosa fedha ya kujenga ofisi ya kudumu kwenye kiwanja chetu. Lakini pia tuna changamoto nyingine ambayo ni ufinyu wa soko, kwani kutegemea soko moja kunasababisha wanachama kukata tamaa kuzalisha kwa wingi na kupelekea wanachama kupata mapato kidogo. Nne, uwepo wa mrundikano wa kodi unaopelekea chama kupata faida kidogo. Vile vile majanga makubwa yanapotokea, mfano COVID, ukame, mafuriko, huathiri sana shughuli za uzalishaji. Maombi yetu kwako, tunakuomba utusaidie kutuunganisha na masoko yaliyoko ndani ya hifadhi ya Serengeti, kwani kwa sasa masoko hayo kwa sehemu kubwa yanafanywa na mtu mmoja mmoja, ambapo kwetu sisi kama chama tunaona kwamba kwa kupitia kwako ukitusaidia kutuunganisha na masoko hayo tukaungana wote kwa pamoja, badala ya kufanya biashara mtu mmoja mmoja, inaweza ikawa na tija kwa jamii ya Wanaserengeti na jamii ya wana wa wilaya ya Bunda.
Kwa hiyo ninashukuru shukrani zangu kwa mrajisi pamoja na afisa ushirika na mrajisi taifa kutufikia na wakaribisha watambue sisi ni watu wao, tuko hapa, tunahitaji msaada wao ya kiserikali ili tuweze kufika kwenye mitambuko ambayo inaendana na wakati katika swala la umwagiliaji na kupata masoko zaidi ya kutoka Grumeti twende kwenye wigo mpana wa hifadhi ya Serengeti.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.